Narudi nyumbani na kuona umeshika tama, hapo asubuhi mapema namna hii, kuna tatizo gani tena?
Anko, shule tumepata matatizo.
Matatizo gani tena?
Madamu wetu yule Joy amefariki.
Ha! Ah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun jamani. Ah! Alikuwa anaumwa.
Hata mimi sijui imekuwaje. Yaani mimi amezima tu vuu.
Ah, jamani. Ah, kwa hiyo
Ndio hivyo tumepumzika shule wiki moja, kwa hiyo hii ndio wiki ya maombolezo.
ah, jamani jamani jamani, poleni, umesikia eh? Ndio Mwenyezi Mungu hivyo akipanga lake amepanga. Umesikia mjomba wangu? Wala usiwe na mawazo sana namna hiyo, usinune. Umesikia eh? Sasa mjomba, kuna vyombo viko pale ndani. Nenda kasaidia kuosha mjomba wangu, nilikuwa nasikia uvivu huo.
Mjomba, mimi hizo nguvu za kufanya kazi nitazitolea wapi mimi? Kwanza wiki hii sitafanya kazi kabisa.
Mm. Sasa kwani wewe umekuwa mwanae?
Mjomba, mwalimu yule nampenda, amenifundisha. Mjomba, nasikia uchungu. Mjomba, ngoja nikapumzike ndani.
Ah. Hichi kilio kimeingiliwa jamani. Kwa hiyo wiki yote utafanya kazi mwanangu?
Mjomba, sio kazi tu, hadi vyakula natakiwa nibadilishe. Yaani wiki hii nakula chipsi, vikukukuku, soda soda, vimayai. Au unasemaje mjomba?
He? Wewe. Msiba gani huu uliambiwa wa design hiyo? Kwamba eti mtu akifa ndo watu wanapanga mpaka vyakula. Eti si kuku, mayai, soda. Unanichanganya unajua Asma?
Kila shule ina taratibu zake. Mimi nitafanyaje wakati tumeambiwa hivi?
Asma, naomba uende ndani usinichanganye mimi. Hayo mambo mimi ya kununua hivi vyakula nitatoa wapi hizo hela sasa hivi? Hii wiki nzima tu kaza zako tuende utulie tu ndani mama. Sina hiyo hela. Sawa? Usinichanganye. Haya nenda ndani.
Yaani anko wewe. Haya bana.
Ha, yaani mtoto jamani, mtoto huyu. Sasa jamani, msiba gani lakini huo jamani, watu wanapewa masharti ya design hiyo. Mimi na uchungu, una uchungu umekunywa mwarobaini. Ha, lakini jamani yule kweli jamani, binadamu ni maua. Yule madam alikuwa mzuri, madam akitembea, minyama, minyama tu. Eti leo tumempoteza jamani. Ah! Ila mambo ya Mungu jamani, tuacheni tu hivyo jinsi alivyo. Mambo ya Mungu ni ya Mungu. Ah.
Wenyewe. Basma. We Basma.
Wewe mzimu. Wewe. Vipi tena?
Sasa mchana kwa upo unataka ndoto gani jamani mpaka?
Ah, subiri, subiri. Ngoja kwanza. Wewe si umekufa wewe?
Basma. Ha! Mimi.
Subiri, usisogee, sogea nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Hatua 10 mbele please, tafadhali rudi nyuma.
Hebu usingizi na uo.
Wewe usisogee bana mimi. Mimi mbona umekufa wewe? Umekufa wewe?
Mimi nimekufa.
Ndio, leo umembona umekufa wewe. Unakuja usogee ili waje mimi.
Na nani?
Jamani, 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 majirani, nimetoka na mzimu jamani.
Hebu kaa hapa basi.
Majirani. Ah, we. Chunga mdomo wako. Jamani, hamna majirani hapa.
Hebu tulia basi. Alo kama mimi nimefariki nani?
Asma rudisha sasa hapa, amenidisia msiba wako. Very simply kwamba wewe umefariki dunia. Nikamuuliza uko unaumwa, akasema hapana, umedondoka tu. Vu.
Hebu basi mabasi, hebu tulia kwanza tuongee kiutu uzima. Hebu kaa basi tuongee.
Nitakaje mimi wakati naambiwa umekufa?
Mimi sijafa ndio kae unisikilize basi.
Sasa binadamu kawaida anaweza kuongea na mzimu kweli? Ah, we, rudi nyuma.
Hebu kaa hapa basi tuongee.
Na madam ukisogea mimi nakuua. Haki ya Mungu vile. Na kumbe ushakufa na kupiga vile mimi na masufuria. Nataka niue mzimu leo. Naomba tuongee taratibu huko huko mbali.
Asma alivyokuja kakwambia nini?
Asma ametoka shule sasa hivi hapa. Asma analalamika, analia. Nikamuuliza Asma una matatizo gani? Asma akaniambia madamu yule mweupe, Madamu Joy amefariki dunia.
Mwanao ni mjanja sana. Sikia Basma, mimi hapa kilichonileta nimekuja tu kukupa taarifa. Kama mwanao yule mtukutu Asma kuna makosa kayafanya shuleni. Ndio maana akapewa suspension ya wiki hii Moja. Na itakapoisha ya suspension yake wiki moja, naomba uje naye shuleni. Mwanao ni mtukutu, ni hasikii shule nzima. Na kunakoelekea Asma atafukuzwa shule.
Na wewe kwa kufariki wewe je?
Yaani mimi naongea nini na wewe unaongea nini? Ningekuwa nimefariki ningekuwa naongea nawe hapa. Kwa hiyo naomba ukae tu na mwanao umkanye, na Asma yule akili zake zilivyo. Kuna kuelekea atafukuzwa shule.
Hala! Kwa hiyo nyinyi mmeamua kunichanganya akili kwamba Asma kumbe kapewa suspension kwa shule. Ah, oi wewe jamani, shungu zangu mimi jamani, huyu mtoto huyu. Kwa hiyo mmoja kufa ni Asma kapata suspension shule.
Kazidi utukutu mwanao, utukutu wake nyumbani mpaka shuleni.
Hata kama lakini sitokuamini, tukae tu mbalimbali hivi hivi. Ah. Kwa hiyo mwake mmempa suspension kwamba wiki nzima asihudhurie shule.
Na itakapoisha naomba uje na mwanao shuleni, unahitajika.
Ah, jamani Mungu wangu mimi.
Na yupo kwani?
Unasema?
Yupo.
Ah, aliingia ndani.
Basi ukienda muulize shuleni umefanya nini?
Ah.
Mtoto hatari yule, eti Madam Joyce kafa. Mungu, mwanao genius. Genius kweli.
Yaani kwa kweli mimi ala, kanichanganya sana unajua. Kaja hapa Madam Joyce kafa jamani, mjomba anatakiwa tule sisi tule vitu vizuri hii wiki nzima. Tule mayai, tule chipsi, tule nini? Mishikaki, soda, eh? Na vitu kadhalika wa kadhalika, asifanye kazi. Umeona? Mimi nikamwamini, nikamwambia kapumzike ndani mwanangu, hamna shida. Baada ya wiki moja utarudi zako shule, madamu atakuwa tayari. Mambo madamu yameisha hayo. Mambo ya Mwenyezi Mungu sio ya kuyaingilia, eh? Kumbe ndo hivyo.
No.
Huyu mtoto jamani. Hata kuja kunua mimi na pressure jamani huyu mtoto. Asma! Asma!
Mjomba, nini mimi nipo ndani na mwaza mwalimu wangu? Mwalimu ni wewe? Nakufa mimi. Mwalimu wangu umefufuka. Aye jamani. Mwalimu wangu umefufuka. Mwalimu wangu umekuwa mzuri. Mwalimu wangu nimekumisi. Mwalimu wangu nimekumisi.
Mtoto mjinga sana wewe. Haya, maliza upumbavu wako tuongee.
Nini tena?
Hivi mjomba una akili kweli wewe mjomba? Nini tena nini? Nini? Hivi una akili kweli mjomba wewe? Kumbe unafanya utumbo wako huko shule alafu unakuja kuniambia mimi madamu wako amefariki. Hivi una akili kweli mjomba wangu kweli wewe hivi? Jamani mimi, hivi una akili mjomba wewe kweli?
Asma, kwa nini umemdanganya baba? Mimi nimefariki. Kwa nini usingemwambia ulichofanya shuleni? Haya, naomba umwambie umefanya nini shuleni.
Kwanza kabla ya kusema amefanya nini shuleni, kwanza anatakiwa ongee kwa kuwa amepiga magoti chini kwa sababu amefanya makosa makubwa. Piga magoti chini.
Piga hapa hapa hapa.
Ah, hapo mbele nikuone vizuri. Nitapiga hivi na kichwa haraka. Haya, niambie ukweli kwamba umefanya makosa gani huko shuleni mpaka kupiga suspension. Naomba unieleze. Madam ukafanya nini kwani huko shuleni? Hebu nipe sio ukweli wenyewe sasa hapa niuelewe.
Nimemcheka mwalimu.
Kazi hiyo.
Umemchekaje? Na kwa nini umcheke?
Sasa mjomba, mwalimu ana kichogo. Afu amenyoa kipara. Kwa hiyo akija pale darasani akiandika kichogo chake kinakaa hivi kirefu kama viatu vya jokeri. Kinachekesha.
Mtoto huyu wewe. Umeshungu zangu yangu hivi. Mungu amsamehe tu.
Asma, Mungu anakuona.
Asma.
Mtoto hatari.
Yaani ya Mungu mengi. Sasa hata kama anachekesha mjomba, hutaki kumcheka mwalimu. Ni vibaya. Usirudie. Unasikia mjomba? Japo vinachekesha.
Usirudie tena siku nyingine, umesikia? Utakavyoendelea na tabia yako utafukuzwa shule. Umesikia mtoto mzuri? Usifanye hata siku moja, umesikia?
Usirudie tena mjomba, umesikia? Mwalimu ni mzazi. Ukimcheka mwalimu unakosa baraka. Umenisikia mjomba wangu? Eh. Hutaki kumcheka mwalimu.
Ainuka ujisafishe.
Yaani wewe unatakiwa asile kabisa leo kwa sababu umefanya makosa makubwa humu ndani.